Yaani hatujamalizana na ya PK Salasya, ndio huyo Elachi pia amefika. Can you secure those papers? Morara, stop disturbing our public participation. Piga, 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 piga. Sahi ni yawa.
Beatrice Elachi, mama mjinga mchawi, umeua mtoto wako. Tunakuja huko matanga, tunakuja Gen Z wale huko unataka, tunakuja mazishi ya mtoto yako, lakini hatutakula kwa sababu ni mama mrogi. Tutakuja tu dance, tukuombea ukufe, ndio turudi kukula.
Okay, it's the morning of 26th of March. It's 6:30. It's a chilly morning, and let's talk about Elachi's dead son. Every once in a while, something in this country happens and it reminds me, or it reminds us of what we already know. And it's that we're actually going to have the revolution. I'm telling you, for those of you who don't have Twitter accounts, maybe you're on Facebook, maybe you heard that Kenyans are making fun, ama are mocking Elachi. No, they were not. No, not making fun. Kenyans were having a celebration. A full-on meme party was going on on Twitter. In fact, if Elachi was to quit Twitter, I'm sure she'll quit now. Because I'm telling you, the mock, it was ululations. What are you talking about? These are the things, we keep, when I keep on saying, oh, we're going to nyonga all these bastards on Parliament Road. Someone might be like, nah, this is a crazy person on the internet. Did you see Twitter? I'm telling you, the meme factory to last night had an exclusive contract. Na Elachi is a dead son. You people think we keep... But then you know your kids won't even live in this country. Take pointers from Ichung'wah. He already took his whole family to South Africa. You know this. I don't know mbona hamtaki kuelewa what is about to happen in this country has never happened. June 25th ilikuwa kionjo. Elachi, I'm sure she's quit. You think, you know the chain smoking heroin, cocaine head, former son of a poacher president Muigai quit Twitter. He quit. I'm sure him, he used the app. I'm sure Jambazi lets his comms handlers use it. I'm sure Muigai was using the app. So, yani, he literally he quit. He deleted his account and went to Facebook and Instagram to get good vibes. Who, you know, by the way, we are going to hang all these motherfuckers.
Yes I, yes I. Mazee Wakenya raundi mazee hawana huruma. Kwanza na wanasiasa. Mazee Wakenya wameharibika vibaya sana. Hawana huruma. Hebu angalia kama vile Chebukati alikufa juzi. Mazee ilikuwa ni matusi kwa wall yake. Yaani mahali penye alikuwa anapostiwa tu RIP hivi, ni matusi alikuwa anamwagiwa. Sasa waacha hiyo. Sasa kuna hii ya mtoto wa Beatrice Elachi alikufa juzi jana mazee. Ukiingia pale X ukute kwenye amepostiwa, yani zile matusi zenye anamwagiwa, utashangaa Wakenya kwani wako na roho gani siku hizi. Sasa kwanza wanamrudisha, sasa wanamleta mpaka wanamuonesha hii mtoto wake kukufa. Hii si hadi kukufa ya kawaida, hii ni kama vile alifanyia Wakenya wakati wa maandamano, vile alisema ati mwenye hataki kukaa Kenya ahame. Isitoshe wamemkumbusha mpaka ile enzi ya Bomas wakati George Morara alikuwa anapigwa viti, yeye huku akishangilia. Sasa Wakenya wanamwambia ati ni Mungu ame revenge. Enyewe Wakenya wazee raundi hawana huruma. Yaani mtu amekufa bana, hata muambie tu pole, yani mnafuata mtu mpaka kwa kaburi, yani mnatafuta kitu ya kutusi mtu mpaka kwa wakati mtu amekufa. Wakenya wenyewe mazee mmekuwa hatari jo. Hiyo ni noma.
Yaani machaji na manyonyo is. Tunafurahia hadi kifo mtu wangu jo. Nimechekia ati mtu hiyo wa Beatrice Elachi ameukata jo. Na machaji na manyonyo is manze. Base fulani nimechekia watu wamekadi bash jo. Mamzinga kila kitu, makaunti zimekuwa nini kwa meza. Sasa ni hapa kwa hapo nasikia ati oh, huyo mtoi ameamua kuondokea ngori. Unajua kuna time Beatrice Elachi sijui alidaiaje ati kama unaona hii nchi yetu Kenya ni ngori we zidi. Sasa nachiki majamaa wanasema ati mtoi wake ndio aliamua kuzidi jo. Wewe manze nakwambia nyinyi watu jua mna mbaya mbaya.
Ati venye Morara alikuwa Bomas akifunuliwa funuliwa na viti, mtu wangu jo. Beatrice Elachi akisema kabisa, pita nayo. Machaji wanasema ati ni aje mtoi wake pia akaamua kuzidi tu hivyo hivyo jo. Ati malipo ni hapa hapa. Yaani tumefikia hapo siku hizi yani. Mimi nakwambia buda ni ngori jo. Sitaki jua.
Fearing Kenyans is not just enough. You need to fear them again. The way Kenyans are hitting at Beatrice Elachi, damn, they are just hitting the head on the nail, bwana. During the Gen Z maandamano, Beatrice Elachi made some sentiments that never went good with many Kenyans. They never went down well with Kenyans, including telling the Gen Z that they can as well as quit this country, they can leave it, they can exit it. Now, during the Bomas of Kenya public participation, she just told Morara, I mean, she told the people who were beating Morara, ua, I mean, piga yeye, ua, ua. That is a mother telling people to beat somebody's son. Can you imagine a mother, a leader, a mother of Gen Z Kwanza, telling Kenyans to kill Morara? I mean, that was the most unfortunate. Now, today, our son has passed away. May his soul rest in peace. It was an accident. But the way Kenyans are hitting at her, damn, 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 my friend, you really need to start fearing Kenyans 24/7. If you are a leader, don't joke with Kenyans at all. Respect Kenyans, my friend. Don't be just a rogue leader. Don't be, eish. My friend, if you
My people, kuna huyo mbunge mwenye alipoteza kijana wake Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti. And let me tell you, si Wakenya huku nje mko na mambo. Hey, hata wakati Mungu atarudi atasema, "Kenyans, please, you'll be the last one to be checked in." Tell me why this is the same lady mwenye alikuotingi ile time Morara Kebaso alipigwa Bomas of Kenya na viti. Apigwe! Apigwe! So Kenyans have decided to quote like this. Huyu ni ule mwanamke mwenye alisema Morara Kebaso apigwe, but God has decided to strike her before Morara. Malipo ni hapa hapa, karma is real. And then I saw another comment that huyu ni ule mwanamke mwenye alisema ati Wakenya kama tumechoka na Kenya tuhame Kenya, but his son decided to take her words seriously na ameamua kuhama Kenya na kuacha Wakenya ambao walikuwa wanaambiwa wahame. Kenyans, you don't fear. Place imefikia you are saying hamuogopi hata mkufi. As a certain person said like this, tafadhali, huyu kijana alikuwa na shida ya kifua, so msidhubutu kumweka kwa friji, shida ya kifua itaongezeka. And I'm like, yo, Kenyans, kuna watu wengine niliona wameanguza mizinga. Do you call them mizinga? I don't take them, so I don't know how you call them. Mizinga. And I'm like, where Kenyans, you can really celebrate death? Where? Aki usiwahi kosea wa Kenya. That is what I've come to realize. If you are a politician, never speak vibaya kwa Wakenya. Wanaweza kuridicule vibaya sana mpaka ushangae, am I the one who has lost my beloved one? Ama sio mimi? Alafu I just remember the words of Pastor Ng'ang'a. Alisema, nyinyi watu mutapoteza wapendwa wenu. And actually these words are coming to reality because hawa watu si wanaenda kuenda. Anyway, Aluta, Aluta, Beatrice Elachi, may your son rest in eternal peace. Lakini don't ever joke with Kenyans. Kenyans wanakuanga na makasiriko ingine.
Enye hata Mungu atashindwa, how will I judge these people?
In the beginning of all these videos I've been making, I said the era of deceit, the era of old people dominating politics, the era of marginalizations, the era of lies and propaganda is dying. We are in a very new dispensation. It is not even just us and the Gen Zs trying to change things. Hii kitu iko dunia mzima. And I said, the true God is on our side. Wachana na ule Mungu wa William Ruto, ule mwenye anapenda pesa, 2 million, 5 million, sijui nini. Mwenye anapenda buildings in the name of churches. Wachana na huyo. The true God is on our side. The ancestors, the founders of this country, this land, and those people who fought for the true liberation. Wachana na wakina Jomo Kenyatta ati sijui ati hao ndio walipigania. No. Nasema wakina Dedan Kimathi, those people who went to the bush, wakina Baimungi, those people who went to the bush, the true ancestors, the true freedom fighters, they are all on our side. And I'm telling you, anybody, anybody, anybody who initiated, who facilitated, who participated, and who mocked the Gen Z movement, the Gen Z death, the Gen Z abductions, the Gen Z tortures, all of them, all of them wataomboleza. Trust me, all of them wataomboleza. Hizi sufuria zilianzia huko kwa mama Wetangula, tukabebana nazo tukaenda kwa baba. Unajua, you see what Wetangula did, walijaribu kuinitiate a motion in parliament yenye ilikuwa iaddress hizi issues za abductions na killings. Nani alikataa? Wetangula the speaker alikataa. The mother passed. We don't care kama was it on old age or illness or something. The pain of death is just pure. Hapo unakumbuka chenye Amason Kingi alisema kwa matanga ya mama nani? Matanga ya mama Wetangula. Like the abductions are not real, watu wana forge sijui nini, they are here to destroy ama kuharibia, excuse me, kuharibia William Ruto jina. A few months ama a few days later, the father died. Again, I'm just saying death is death. It doesn't matter kama ni old age or something and all that. Hata before that, unakumbuka ule msaidizi wa mkuu pale State House. Unakumbuka kijana yake alijinyonga? Now, let's fast forward Beatrice Elachi. Beatrice Elachi amekuwa akisema, oh, sijui nini, kama tupendi Kenya tuhame twende wapi, because one or the other wakina Beatrice Elachi and their kinds feel like this Kenya belongs to them. Sisi ni fugees. Right? But apparently right now zile sufuria venye tulibeba kutoka tulitoka kutoka sasa tumezunguka kwa kina Wetangula, tukaenda kwa kina Kingi, tumeenda kwa kina Chebukati. Sisi na hizo sufuria tena tunaelekea kwa kina Elachi. And trust me, anybody who mocked, anybody who participated, hata ule mjinga alikuwa anasema kwamba tunajifungia kwa Airbnbs, tunajidanganya hata tumekuwa abducted, hata yeye ataomboleza, hata Sugoi wataomboleza. Hizi sufuria tutabebana nazo mpaka State House. Trust me, everybody who participated, who initiated, they must have the flower of a grave in their compound. Mark my word.